Siku ya Jumamosi ya tarehe 20 Juni 2020, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Ali Mohamed Shein alitangaza kufunguliwa kwa skuli zote za msingi, maandalizi na sekondari ifikapo tarehe 29 Juni 2020. Hii imefuatia baada ya serikali kuzifunga skuli zote tarehe 18 mwezi Machi 2020 kwa kuingia nchini maradhi yanayosababishwa na virusi vya corona, yani COVID-19. Kwa sasa serikali imejiridhisha na hatua zilizochukuliwa katika kupambana na maradhi hayo. Hali halisi inaonyesha kuwa janga hili la COVID-19 limepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo, serikali imeamua kuzifungua skuli zote ili watoto wetu waendelee na masomo yao wakiwa katika mazingira ya skuli zao. Mheshimiwa Rais, hata hivyo, alisisitiza swala zima la mashirikiano kwa jamii nzima yaendelee katika kuchukua tahadhari za kujikinga na maradhi hayo ili kuepusha maambukizi mapya. Ndugu wananchi, Mheshimiwa Rais pamoja na kuzifungua skuli aliagiza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuandaa utaratibu maalum utakaotumika baada ya kufunguliwa skuli hizi ili wanafunzi, walimu na jamii nzima wafuate kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu wanasoma kwa salama na kuepusha maambukizi ya maradhi haya kwani yapo duniani. Ndugu wananchi, napenda sasa kutoa utaratibu wa utekelezaji kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na tangazo alilolitoa la kuzifungua skuli zote kwa ajili ya kuendelea na masomo. Utaratibu utakaotumika ni kama ifuatavyo. Kwanza, skuli zote za maandalizi, msingi na sekondari zitafunguliwa siku ya Jumatatu tarehe 29 Juni 2020. Pili, shughuli za masomo zitafanyika kwa siku zote za wiki kwa utaratibu wa shift, kwa maana kwamba kuanzia Jumatatu hadi Jumapili kuzingatia na shift ambazo tutakuwa tumezipanga. Tatu, uongozi wa skuli zote za maandalizi, msingi na sekondari uhakikishe kuwa idadi ya wanafunzi kwa darasa wasizidi 40. Kwa skuli ambazo zina wanafunzi wengi watafuata utaratibu maalum wa shifti ambao utaelekezwa na wizara yetu. Nne, kila skuli imarishe mazingira ya usafi yanayohusiana na mapambano dhidi ya COVID-19 ikiwemo walimu, wanafunzi na wageni wote wanaoingia skuli kunawa mikono kwa maji na sabuni, kuacha kusalimiana kwa kupeana mikono na kuvaa barakoa katika mazingira ya skuli zetu. Tano, katika kipindi hiki masomo yataendelea bila ya skuli kifungwa mpaka wiki ya tatu ya mwezi Disemba 2020. Sita, uongozi wa skuli unatakiwa kusimamia utekelezaji wa miongozo itakayoandaliwa na wizara katika kuhakikisha wanafunzi wanafuata maelekezo ya viongozi wao katika kujiepusha na maambukizi na hivyo kusoma kwa salama zaidi. Saba, wanafunzi wajiepushe na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima wanapokuwa katika maeneo ya skuli na nyumbani, na kila mmoja awe ni mlinzi kwa mwenziwe. Nane, wafanyabiashara ndogo ndogo katika maeneo ya skuli wazingatie kanuni zote za afya ili kuhakikisha kuwa huduma wanazozitoa kwa wanafunzi zipo salama. Tisa, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kushirikiana na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ pamoja na Wizara ya Afya zitafuatilia kwa karibu skuli zote ili kuhakikisha maagizo yote yaliyotolewa na serikali yanatekelezwa kikamilifu. Mwisho kabisa, wizara inapenda kusisitiza kwa uongozi wa skuli zote, skuli zitakapofunguliwa zihakikishe wanazingatia maagizo na maelekezo yote yaliyotolewa na Wizara ya Afya katika kujikinga na virusi vya korona. Vile vile, walimu wanatakiwa kuongeza bidii katika ufundishaji na kukamilisha mihutasari ndani ya mwaka huu kufidia muda uliopotea kutokana na kufungwa kwa skuli kutokana na janga la korona. Aidha, wizara inatoa wito kwa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuhakikisha wanatoa mashirikiano ya karibu ili kuwawezesha watoto wetu kusoma kwa usalama na kwa ufanisi mkubwa. Sote kwa pamoja tuendelee kufuata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.